Mimi hapa leo na ujumbe mmoja tu, na ujumbe wangu unakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi mwaka 2019 kilipata kitonga, walipata mserereko, wakapata wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vitongoji ambao hawakuchaguliwa na wananchi, waliwapitisha bila kupingwa. Sasa hivi kuna taarifa kwamba watu wanatishwa wasichukue fomu au wasirudishe fomu ili Chama cha Mapinduzi kibakie na mgombea mmoja kwenye mtaa. Akili zao ni kwamba yale ya 2019 yanawezekana tena, kwamba ukibaki mgombea mmoja unapita bila kupingwa. Nataka niwakumbushe CCM na watu wengine wowote ambao wanawatisha wagombea Tanzania nzima, ujumbe ni mmoja tu, kwamba sheria ya uchaguzi imebadilika na kanuni za uchaguzi zimebadilika. Baada ya chama cha ACT Wazalendo kwenda mahakamani kuishtaki serikali kuhusu wagombea wanaopita bila kupingwa na mahakama kutupa ushindi, serikali ililazimishwa na mahakama kubadilisha sheria ya uchaguzi. Na sheria ya uchaguzi hivi sasa inasema hakuna kupita bila kupingwa. Kila mgombea lazima ashindanishwe kwenye kura kwa wananchi. Kwa hiyo watu ambao wanahangaika kujaribu kuwazuia watu kugombea, na wakumbusha, sheria inasema hakuna kupita bila kupingwa. Hata wakifanikiwa kubaki peke yao kama wagombea, wananchi wanatakiwa kupiga kura ya ndio au hapana. Na sisi sehemu yoyote ile Tanzania ambapo kutakuwa na mgombea mmoja peke yake, tutahakikisha tunaunganisha nguvu za vyama vyote vya siasa kufanya kampeni, mgombea huyo wananchi wampigie kura ya hapana, ili uchaguzi urudiwe, watu wengi waweze kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ujumbe wangu nautoa kwa Watanzania wote nikitokea hapa ofisi za kata ya Mabatini katika jimbo la Nyamagana mkoa wa Mwanza, ni kwamba wanaohangaika kuzuia watu wasigombee wanajihangaisha, nguvu hizo wazielekeze kwenye kampeni, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu hauna mserereko, hakuna kupita bila kupingwa. Kila mtu lazima apigiwe kura, ama ashindanishwe yeye na wagombea wengine au ashindanishwe na hapana. Na mtu atakayebakia peke yake tutafanya kampeni ya hapana.